Halo ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life, ikiwa ndio kwanza unaungana nami, naomba ungana nami katika mwendelezo wa episode ya 20. Bado kuna vingi utakwenda kujifunza kupitia hii simulizi. Hebu wewe ambaye hujatazama hata episode moja, ukianza kutazama naomba utazame mpaka hapa ambapo tumefikia episode ya 21. Na pia wewe ambaye umetazama usisahau kuniwekea comment hapo chini na kulike, na Mungu atakubariki sana, na imani kuna kitu kitakwenda kuongezeka katika maisha yako kupitia hii simulizi. Bado kuna mambo mazito ambayo utakwenda kujifunza kupitia mwendelezo wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life. Ungana nami katika mwendelezo wa episodi ya 21. Kiukweli nilikuwa nikiyatafakari sana yale maneno ya yule mama na sikujua alikuwa anazungumza vile, alikuwa na maana gani. Basi tuliweza kufika nyumbani na nilitua mizigo ambayo tulikuwa tumeinunua nikaingiza ndani, na siku zilizidi kusonga mbele. Na hatimaye siku moja mimi niliweza kumfuata rafiki yangu ambaye nilikuwa nimezoeana naye pale, nikajaribu kumuelezea, bwana, mimi na niko pale nafanya kazi, lakini kuna mazingira fulani ambayo kwa mama naona kama mimi siyaelewi. Nikamuelezea situation nzima ya kile ambacho kinatokea kwa yule mama. Yule rafiki yangu akaniambia, unajua nini Gift, mabosi wengi huwa hawatimizii wapenzi wao swala la mapenzi, na ndio maana unakuta mwanamke anapopata mtu ambaye amemuelewa yupo karibu yake, anatamani yule mtu awe naye karibu. Hivyo Gift, hiyo ni bahati kubwa sana umeipata. Huyo mwanamke kwa vile ambavyo umenielezea, yule mwanamke anakupenda, ndio maana anatumia ishara hizo. Mimi nakwambia hiki kitu, hiyo ni bahati na wakuta watu wachache sana, hasa hiyo bahati imekudondokea wewe. Hivyo usichezee hiyo nafasi. Huyo mwanamke anakupenda, anashindwa tu kuzungumza, umebaki yani wewe mwenyewe tu yani wewe changamkia hiyo fursa. Nikamwambia rafiki yangu, unasema kweli hivi wewe, mimi nawezaje kufanya hivyo vitu kwa bosi wangu? Akasema, ndugu yangu, acha ujinga. Huyo mwanamke kama amekupenda anaweza akakutoa kimaisha, anaweza akakubadilisha maisha yako. Na ndio maana naamua kukutumia hizo ishara, vitu hivi kama hivyo. Usichezee hiyo bahati. Yule kijana aliongea kwa kunisisitizia, akaniambia usichezee hiyo bahati. Hiyo bahati ni watu wachache sana ambao wanaipata. Mimi nakwambia ukweli. Na kama utatembea na yule mwanamke, mimi nakwambia maisha yako yatakwenda kubadilika. Nikamwambia rafiki yangu, lakini mimi nimekuja kwako nipate ushauri na wewe ndio unanishauri kitu kama hicho kweli? Akasema, unafikiri mimi nitakushauri kitu gani? Hiyo ni zali umepata, hiyo ni zali. Na mimi nakwambia ukweli, yule mwanamke ukija kutembea naye atakwenda kubadilisha maisha yako na utakuja kuniambia usichezee hiyo bahati. Yule rafiki yangu alinisisitiza sana. Ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life, naomba ungana nami katika mwendelezo wa episode ya 20 na